Mpendwa, karibu nikukaribishe katika fursa tano, fursa tano ambazo zimefichwa katika kutokujibiwa maombi yako. Hizi fursa zinaweza ikakusaidia sana ikiwa utaziapply katika maisha yako ili kuhakikisha basi hata yale majibu yaliyocheleweshwa yafike kwa wakati. Lakini pia itakupa amani ya moyo ikiwa utajua na utaangalia umepungua wapi katika hizi fursa. Huko katika mambo ya ujasiriamali, usakaji wa fedha na mambo wanaita mambo ya biashara, wanasema katika kila changamoto kuna fursa. Hata Wachina wana kauli mbiu yao inaitwa Weizei. Weizei maana yake ni kwamba katikati ya changamoto ziko fursa. Ni msemo ambao umekuwa maarufu na wafanyabiashara wanaotumia mambo haya. Hata Mungu pia anayo. Katika kutokujibiwa kwako maombi kwa wakati, kuna fursa tano nzuri kubwa za muhimu zenye kufaa ambazo Mungu anataka kuelekeze leo. Fursa ya kwanza inapatikana Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi 66 na ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Aha, kumbe yawezekana kuna uovu fulani nimeuficha. Kumbe kuna chuki fulani, kuna visasi fulani, kuna mambo nayawaza maovu ndani ya akili yangu yanapelekea Mungu asisikie. Kwa hiyo ni fursa. Ukiona Mungu asikii, hiyo ni fursa ya kuhakikisha ya kwamba kile ulichokuwa kikiwaza kiovu ukiache, ukitubu ili usikiwe. Na ukikiacha unafungulia baraka za Mungu. Lakini kama angekujibu na hicho kiendelea kuwepo, kingekuua. Maana kazi ya dhambi, Yohana 10:10, ni kuharibu, kuiba na kuua. Kwa unakuwa ume fursa ya kuokolewa kutoka kuharibiwa, kuibiwa na hata kuuawa. Mshukuru Mungu kwa nini hajakujibu, kwa sababu amekupa fursa ya kuangalia ikiwa kuna uovu wowote unauwaza akilini, sio unaufanya akilini. Kwa ni fursa ya kufanya usafi wa akili, ni fursa ya kufanya usafi wa akili. Jambo la pili, fursa ya pili inapatikana katika kitabu cha James, Yakobo. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 mstari wa Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3. Kuna fursa hapa tunayo hapa. Inasema hata mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo Mungu ukiona akujibu, mshukuru pia wakati mwingine, ili useme aha, yawezekana ninaomba vibaya. Ufanye review. Ni fursa ya kureview, kupitia upya mfumo wako wa maombi, maombi yako. Wenda unaomba vibaya, unaomba ili ulingishie watu, unaomba ili uonekane wewe umo, unaomba ili wakukome. Unagundua aha, kumbe hiki nilikuwa ninakiomba ili nisionekane nimechelewa, ili nijionyeshe, au kuna siri yangu binafsi ilikuwa inanisukuma kutaka hiki kitu. Aha, hebu nibadilishe mfumo wangu wa maombi na akili yangu, mindset yangu, ili iendane na matakwa ya Mungu. Nianze kuomba kama vile ambavyo mapenzi ya Mungu yanataka. Unajikuta umepata fursa sasa ya kutoka kutekeleza mapenzi yako ambayo ni yanaisha kuharibika, ukaanza kutekeleza mapenzi ya Mungu. Maomba vibaya. Aha, kumbe mimi ni mtaalamu wa kuomba, lakini mtaalamu wa kuomba vibaya. Sasa kwa fursa hii nirudi nyuma, nipangilie upya sentensi zangu na hoja zangu ili niombe vizuri, ili Mungu apate kusikia. Kwa hiyo ni fursa kubwa, sio swala la kulaumu hapa, ni swala la kumshukuru Mungu kwamba amenipa neema ya kupitia upya mfumo wangu wa maombi. Na ukibarikiwa wewe, utawasaidia na wengine nao watabarikiwa. Jambo la tatu, fursa ya tatu Inapatikana Mithali 28 mstari wa 9. Kitabu kizuri cha hekima 28:9 Mithali inasema hii ni fursa hii pia. Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Aha, kumbe yawezekana huwa siombi ila huwa nachukiza, kwa sababu nimegeuza sikio lisisikie sheria. Sheria maana yake nini? Maana ya kwanza ya sheria ni amri 10 za Mungu. Kwa hiyo unapata fursa ya kureview Kutoka 20, kuangalia amri za Mungu na kupima maisha yako. Ukiona unapungua, neema ni nyingi sana, ina nguvu kuliko uwezo wa dhambi. Na Yesu amekufa ili tuweze kutekeleza maagizo ya Mungu ikiwemo amri 10 za Mungu kwa wepesi, maana ameahidi ya kwamba katika nyakati zile za mwisho nitaziandika ndani ya mioyo ya watu wangu. Kwa hiyo itakuwa ni furaha. Amri 10 za Mungu zile ni fursa 10 za Mungu kwa wanaompenda. Lakini maana ya pili ya sheria ya Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni mfalme. Katika serikali za kifalme huwa hakuna maelezo, hakuna katiba. Huwa katika serikali za kifalme hakuna bunge tulimpitishia mfalme. Katika serikali za kifalme mfalme akitoa kauli yake ni sheria, nataka ufuate. Ukiasi, ukizikana, wewe ni muasi, ni muhaini, usikiwi, huhudumiwi na mfalme. Sasa lazima upitie maisha yako. Aha, kumbe Mungu asipojibu maombi yangu, hiyo ni fursa ya mimi kuanza kusoma maandiko matakatifu, kufurahia Biblia, kuangalia napungua wapi, ni kitu gani sikifati, alafu ukifate. Sasa hii naomba unielewe vizuri. Hii sababu au hii fursa hii fursa ni hasa kwa yale masheria na zile amri na maelekezo na maneno ya Mungu ambayo tayari umeshayafahamu kwa akili yako. Mungu hataki hiki, Mungu anapenda hiki, lakini uyafanye kwa makusudi. Kwa ni fursa ya kutoa ukaidi uliofichwa ndani ya akili yako na kuanza kutenda neno na kulipenda neno na kutekeleza neno. Kwa ni fursa, angekupa hivyo hivyo ungeendelea kukomaa kuona kwamba ni sawa. Kwa hiyo pia ni kitu cha kufikiri. Kitu cha nne, hiki kitu kinanifurahisha. Hiki ni kwa waliooa na kuolewa. Na wewe ambaye unategemea kuoa au kuolewa, unaweza ukaingia kwenye ndoa hujui hili kitu, ukaleta gubu mle, alafu mambo yakaanza kuharibika, ukaanza kukesha na kuomba, kumbe haya sio kukesha, ni kurekebisha tu. Moja ya taasisi yenye matatizo ni taasisi ya ndoa. Sasa usipoelewa hili pia itakugharimu. Fursa iliyopo katika kujibiwa maombi, katika kuto kujibiwa maombi na Mungu. Fursa tano. Fursa ya nne inapatikana Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hayo yote kusudi kuomba kwako kusizuiliwe. Sasa inaposema mume na we mke umo, yawezekana unateseka kutokujibiwa maombi kwa sababu humheshimu mke wako, haumheshimu mume wako. Biblia inasema ikiwa humheshimu na mdharau mpenzi wako, mke au mume wako, kuomba kwako kunazuiliwa. Kuomba kwako kunazuiliwa. Na ndio maana wanawake wengi wakorofi wasio na heshima kwa waume zao ndio wanaoongoza kwenye makanisa ya upako na makanisa ya kidini na ya kiroho kutafuta misaada. Wamejaza makorokoro kwenye mikoba, wamejaza vichupa, utafikia waganga wa kienyeji, wamejaza makaratasi, wamejaza makorokoro mengi, wakitafuta uponyaji, wakitafuta baraka, wakitafuta baraka. Kumbe baraka hizi hazihitaji maombi, nahitaji tu kumpenda mume wako, kumrudia mume wako. Mwanaume na wewe unapiga makofi mke wako, lakini kanisani mstari wa mbele unajizuilia baraka. Mtoto uko na hasira, una tension, moyo hujanyumbuka kwa sababu umenyimwa maombi, majibu ya maombi yako umezuia. Sasa mpendwa, aha, kumbe kutokujibiwa maombi ni fursa ya kurekebisha familia yako, kuleta mapatano.
Rudisha upendo wa zamani, mpende mke wa ujana wako, kunywa maziwa ya mke wako, umfurahie mke wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mke na mume wako, mshiriki tendo la ndoa na mke wako, sio na hao wengine mnaleta mapepo tu kwenye familia, na hao wengine mnaleta mapepo, magonjwa na taabu. Na bahati mbaya kabisa unazuia Mungu asijibu maombi. Kwa ni fursa, kwa ni fursa. Watoto watafurahi, mke wako atafurahi, ndugu watafurahi, wale wanakuombea watafurahi. Maana hii sio maombi, hii ni hatua ya kufanya hiki ambacho nimekusemea hapa. Ya mwisho, unaomba lakini hauamini unachokiomba. Kwa hii fursa nyingine ya kutokujibiwa maombi, fursa iliyomo katika kutokujibiwa maombi tunaipata katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa kwanza wa 6 mpaka wa 8. Yakobo 1 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Ni fursa kutokujibiwa mimi maombi na Mungu, ni fursa ya kuongeza imani yangu na sio kumtoroka na kumkimbia Mungu. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6 mpaka wa 8 kinatuambia nini? Kinatuambia ya kwamba ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili mbili usitasita katika njia zake zote. Mtu anayeomba ambaye haamini kupokea kwa Mungu asidhani, anayeombewa lakini ategemee kupokea kutoka kwa Mungu asidhani kwamba atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mungu ni wa imani, maombi yako yanapaswa kuwa na imani. Aha, yawezekana sijibiwi kwa sababu imani yangu iko chini. Kwa sina sababu sasa ya kumkimbia Mungu na kuhamia kwenye taasisi nyingine za kiroho za ufalme wa giza. Akumbe kazi yangu ni kuamini sasa, kuongeza imani, kuanza maombi ya Baba niongezee imani, ili nitakapopata imani iliyokuwa kubwa zaidi kuliko matatizo yangu, kuliko mahitaji yangu, Bwana anipe. Kwa na ukishapanda imani, hautapata tu hicho hicho, haitakusaidia kwenye hicho ulichokipata peke yake, itakusaidia na kwenye yale mengine ambayo yote yalikuwa hayaji kwa sababu hukuwa na imani. Kwa kwangu mimi, Mungu asiponijibu kwa wakati wangu, ni fursa ya kupata nafasi ya imani. Ndio maana nitafunga ili Mungu aweze kujidhihirisha kwangu zaidi kwa njia ya imani. Nitakesha usiku kucha, Mungu aendelee kujidhihirisha, kujifunua kwangu. Nitaomba na nitaimba, nitamshukuru mpaka kieleweke, huku nikijua ya kwamba faida ya kucheleweshwa ni fursa ya kuomba sana na kuimba sana na kushukuru sana, ili nikipata hata imani yangu imekuwa kidogo ya form 6. So imani ya kindergarten ya chuo kikuu ya shule ya chekechea, hata kama nao wanavaa majoho, lakini unakuwa ni mtu mtepetepe kiimani. Mungu anakuimarisha msuli wako wa imani kwa mkubwa, hata ukisemwa semwa umesimama. Hata mtu mmoja aliniambia, mimi siwezi kuongea kila mtu mafanikio yangu. Watu wakiniita mimi Freemason, wakiniita mimi mwizi, wakiniita mimi wanavyotaka wao, na mimi najua anayeelewa ni wewe ambaye tunaomba wote. Kwa mtu tulikuwa tuwahi kuomba naye mahali fulani pasiri. Tunaomba, mambo yangu ni matokeo ya maombi. Na leo nimekuja, ananiambia leo nimekuja kumshukuru Mungu kwa yale makubwa aliyonipatia. Amemfanyia kitu kikubwa kikubwa ambacho wote waliomuona wanashangaa na kumtungia majina, wakati amekipata kwa njia ya maombi na bidii zake, na sasa leo amekuja kushukuru. Kwa hiyo imani yako ikikua, hata watu hawatakuelewa. Na kwa sababu imani yako imekua, hutatafuta na nguvu nyingi kutaka wakuelewe. Utatafuta nguvu kubwa kuwaelekeza kwa Mungu ili awaeleweshe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hizi fursa zitumie, zitakusaidia sana, ni za muhimu sana katika jina la Yesu. Amen.